Shughuli za usafiri zilitatizwa kwa muda katika barabara ya Kapsokwony Kimilili, eneo bunge la Mlima Elgon, baada ya wakazi wenye hamaki kuwasha moto katika soko la Kapsokwony kulalamikia hali mbovu ya barabara hiyo, anavyoarifu Thaddeus Wachie.
Wakazi hao wa soko la Kapsokwony wamelalamikia hali mbovu ya barabara hiyo, wakitaja kuwa hali yake imefanya eneo hilo kusalia nyuma kimaendeleo kutokana na ugumu wa usafiri.
Mi kwanza nafanya kazi ya bodaboda na shughuli hii nimeweza kusimamisha siku ya leo, maana hata kazi hii unapofanya unaumia sana, huwezi lala usiku. Barabara hili kutoka Kapsokwony hadi Kimilili, ukiingia kwa lami unashukuru Mungu. Barabara hili ni mbaya, watu wengi tunawaangusha, tunagharamikia peke yetu.
Tunaomba tu kweli watutengenezee barabara. Barabara yenyewe imeharibika sana. Hata jana mtu ameanguka hapa, ameumia mpaka akavunja.
Ambulance kutoka hapa wakati inateremsha wagonjwa inachukua muda mwingi sana hapa katikati,
Wanadai wakulima wanalazimika kukadiria hasara kubwa kwa kushindwa kufikisha mazao yao sokoni, huku wafanyabiashara nao wakipata hukumu wa kuwashawishi wenye magari kuwaletea bidhaa sokoni humo kutokana na hali mbaya ya barabara hiyo.
Siku ya kura tunakuwa wazuri. Hii barabara mwanzo imekuwa kama barabara ya kufanyia campaign. Raundi hii sisi tunataka barabara, sisi hatutaki mchezo. Na kama kuna mwanasiasa ako anangojea maybe akuja atuambie tena venye atatutengenezea hii barabara, 2027 sisi hatutapiga kura kwa sababu ya hii barabara.
kwa sababu unapata njia before mzigo zinatoka kwa shamba, before zifike kwa lami pale chini inachukua hata karibu siku mbili tatu.
Sasa wametoa wito kwa Rais William Ruto kutekeleza ahadi yake ya kujenga barabara hiyo ya kutoka Maeni katika eneo bunge la Kimilili hadi Kapsokwony, eneo bunge la Mlima Elgon.
Mjumbe wetu imemshinda kumkumbusha rais wetu wa Jamhuri ya Kenya ya kwamba alitupromise hii barabara within two months. In 2 months time watakuwa wametuwekea lami. Up to saizi hii barabara haina lami.
Hivi majuzi rais wetu aliweza kufika mahali hapa akasema kwamba ataturekebishia barabara, lakini bado kufikia kwa saizi hatujarekebishiwa barabara.
Na rais wetu mtukufu, rais wetu Ruto alikuja Kapsokwony, tulikuwa na campaign somewhere kwa hii kona tu jamani, akasema tumpe mwezi kama 2 atakuwa shamaliza mambo ya hii barabara.
Nikiripotia West TV kutoka soko la Kapsokwony, eneo bunge la Mlima Elgon, kaunti ya Bungoma, naitwa Thaddeus Wachie.